Mheshimiwa Dr. Ashatu Kijaji atafuatiwa na Mheshimiwa Omar Mgumba. Mheshimiwa Waziri wa Uwekezaji, Mheshimiwa Angellah Kairuki ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa kunipa fursa hii na naomba nianze kwa pongezi kwa Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Kakunda na Injinia Stella Manyanya kwa kazi kubwa wanayoifanya kwenye wizara hii. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nichangie machache sana katika wizara hii, mambo mawili au matatu, na la kwanza nianze na alilolisema Mheshimiwa Dr. Chegeni jana kwamba mimi naibu waziri wa fedha mwaka jana nililidanganya bunge kwa kutoa takwimu ambazo sio sahihi kwa biashara zinazofungwa na zinazofunguliwa. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuliambia bunge lako tukufu, sina sababu ya kudanganya kwa sababu niko field. Mimi nafahamu kinachotokea. Biashara zinazofungwa tunazijua, biashara zinazofunguliwa tunazijua. Na nimpe tu taarifa Mheshimiwa Chegeni kwamba kwa mwaka huu kuanzia mwezi wa 7 mwaka 2018 hadi mwezi wa 4 mwaka 2019 biashara zilizofungwa nchi nzima ni 16,252. Lakini biashara zilizofunguliwa ambazo ni mpya ni 147,818. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, huo ndio ukweli, huo ndio uhalisia. Kama biashara zingekuwa zimefungwa bila kufunguliwa nyingine, tungewezaje kukusanya kodi inayokusanywa Mamlaka ya Mapato Tanzania? Hii lazima tulielewa waheshimiwa wabunge, kwa sababu Mheshimiwa Naibu Spika, sehemu ambako biashara inafungwa tu, hiyo wachumi tunaita is a dormant economy. Tanzania is not a dormant economy, na hatujawahi kufika huko. Hatujawahi kufika huko na tunaendelea kusisitiza, na kwa hili nimpongeze sana Dr. John Pombe Magufuli. Watanzania halali wamemwelewa, na hili naomba niseme Watanzania halali wamemwelewa na wanaendelea kufanya biashara halali. Mheshimiwa Mwenyekiti, Watanzania wanaendelea kufanya biashara. Mtulie, kwani wakati mnaongea si tulikuwepo? Mheshimiwa Naibu Spika,
Waheshimiwa Bunge, tusikilizane. Tusikilizane, na kuna wengine mkianza kutajwa majina huwa mnajisikia vibaya sana. Kwa hiyo tusifanye fujo ambazo ukitajwa hapa mbele unaanza kujisikia vibaya. Tumwache mheshimiwa anachangia kama wewe ulivyopata fursa ya kuchangia. Mwache atoe ufafanuzi amalize. Mheshimiwa Naibu Waziri, zungumza na mimi tu wala wasikupe tabu.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niendelee kusema uchumi wetu uko imara, uchumi wetu uko makini, tunaendelea kutenda kwa ajili ya Watanzania. Hili ni jambo la msingi sana, na ndiyo maana hatujawahi kushuka kwenye makusanyo tangu ameingia Dr. John Pombe Magufuli madarakani, hatujawahi kushuka chini ya trilioni 1 kukusanya kila mwezi. Huu ndio uhalisia na ndiyo tunayoyajua ambao tuko field. Mheshimiwa Naibu Spika, niende kwa swali la pili ambalo ningependa kuchangia, nayo ni hili ambalo limesemwa hapa kwamba kwa nini waagizaji wa mizigo kutoka nje, kwa nini wanaombwa original documents? Mheshimiwa Naibu Spika, sheria inasema nini? Sheria kifungu cha 234 cha sheria ya forodha ya Afrika Mashariki inamtaka mteja kuleta nyaraka halisi za uingizaji wa mizigo. Mheshimiwa Naibu Spika, sheria inatuelekeza hivyo, na kwa mujibu wa sheria hii, Mheshimiwa Naibu Spika, mzigo wa kuthibitisha muamala wowote ule upo kwa muigizaji wa muamala huo hapa nchini. Mheshimiwa Naibu Spika, sheria inatuambia a burden of proof of any import transaction rests on the shoulder of the importer or the authorities of the exporting country.
Tunachokifanya kwa sasa, Mheshimiwa Naibu Spika, nimesema Watanzania halali wanafanya biashara halali, wamemwelewa Dr. John Pombe Magufuli. Na hii lazima tuelewe, waheshimiwa wabunge, ni mwaka jana tu kipindi kama hiki, ombwe kama hili la mafuta lilitokea. Tujiulize swali la kwanza, kwa nini huwa wana target kipindi kama hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani? Lazima tuelewe scenario nzima kabla hatujasimama kuwatetea. Kwa nini wana target kipindi kama hiki? Sheria inasema hivyo. Hiki ni chakula, unapotuletea tuonyeshe umeitoa nchi gani kwa original document. Hiki ni chakula. Sisi tuliopewa mamlaka haya ya kusimamia, tunataka Watanzania walindwe kwa kila hali na lazima tuisimamie jambo hili. Mheshimiwa Naibu Spika, niyasemee mafuta haya. Mafuta yaliyopo bandarini yalikuja metric tani 14,400. Katika mafuta haya, Mheshimiwa Naibu Spika, yapo ambayo hawajafanya declaration mpaka leo. Yako bandarini lakini hawajafanya declaration. Kipi kinafichwa kwenye hilo? Lazima tujiulize, ndugu zangu wa Tanzania, waheshimiwa wabunge, tuelewe dhamira ya serikali ya awamu ya tano ni njema sana. Kwa lazima kabla hatujabebwa tu tuelewe nini kilichopo kwenye mzigo huo. Mheshimiwa Naibu Spika, hawajadeclare mpaka leo. Yapo mengine wamedeclare, ndo hayo ambayo hawajaleta original documents, na sisi hatutotoa bila kuleta original documents. Hatuwezi kutoa mpaka tuweze kutekeleza sheria. Original documents ziletwe, tujiridhishe ni crude oil au sio crude oil, kwa sababu crude oil inalipiwa kodi kutoka kwenye country of origin, na kama imelipiwa kule, watuletee tujue thamani yake ili tuweze kuwapelekea Watanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mafuta hayo hayo yapo mengine yameondolewa. Mwanzo walisema yanatumika ndani ya nchi, lakini wameyaondoa, wameyapeleka nchi jirani. Kwa lipi linafichwa hapo? Mheshimiwa Naibu Spika,
Mheshimiwa Daktari, sasa muda umekwisha, lakini inavyoonekana una hoja nyingi sana za kujibu hapo. Mheshimiwa Kijaji, maliza hoja zako ndani ya dakika moja ninayokuongezea.
asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, nimalizie kwa kusema tunaendelea kusisitiza Watanzania waendelee kumwelewa Dr. John Pombe Magufuli, biashara halali ziendelee kufanyika na tunaendelea kulinda afya ya Watanzania. Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika.